Mtazamaji wa NYTV, ni kutoka hapa kanisa la TAG Galilaya Christian Center chini ya mchungaji Peter Kangarawe. Ni siku ya kilele cha maadhimisho ya WWK ambayo ilifanyika kitaifa siku ya Jumapili tarehe 3, lakini hawa leo wamefanya siku hii ya leo. Nyuma yangu ni jeshi kubwa WWK wa mahali hapa, wanawake wa Galilaya Christian Center wakiwa wanaingia wakiongozwa na mwenyekiti wao ambaye wanaingia wakiimba wimbo wa fahari yangu ni nani, fahari yao ni Mungu wao. Mtazamaji wa NYTV, ni matangazo ambayo unayapata kutoka hapa kanisa la Galilaya hapa Galilaya Christian Center, kanisa la TAG linaloongozwa na mtumishi wa Mungu mchungaji Peter Kangarawe. Na sisi NYTV tumejipanga kuhakikisha utapata kile ambacho wamekuandalia wanawake wa mahali hapa. Tunajua wanawake ni jeshi kubwa ambao wanapokuwepo mahali wanafanya mambo makubwa. Twende tusikie kile ambacho wanawake wa mahali hapa wametuandalia. Hii ni NYTV mtazamaji, mimi ni Messi Malio, nyuma ya kamera yuko Pasco William Nyamuhula kuhakikisha wanakufikishia matangazo haya popote unapotusikiliza, iwe ndani na nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Wanawake wakiwa wamevalia mavazi yao ya vitenge vya WWK ya mwaka huu wa 2024, wakiwa wamependeza, wakiwa wanaimba wimbo mzuri, fahari yao ni Yesu. Hili ni jeshi kubwa la mahali hapa Galilaya Christian Center, wakiwa wanaingia wakiwa wanamtukuza Mungu kwa siku hii ya leo, wakiwa wanaadhimisha kilele cha maadhimisho ya WWK ambayo ilifanyika siku ya Jumapili kitaifa tarehe 3, lakini hapa wamefanya leo siku hii ya leo.
Ndoa inanitegemea, kijiji inanitegemea, taifa inanitegemea. Fahari yangu ni Yesu, fahari yako ni nani mwanamke? Fahari yako ni nani mama? Taifa linanitegemea, kijiji kinanitegemea. Fahari yangu ni Yesu, fahari yako ni nani mwanamke? Fahari yako ni nani mwanamke? Taifa linanitegemea, kijiji kinanitegemea. Fahari yangu ni Yesu. Ndea mambo haya kubwa ya kutisha niliyoyaona kwa macho yangu. Kumbukumbu 10:21 ndio mstari wetu. Haleluya! Haya, wanawake mmeshika vizuri neno letu la mwaka. Wakati unamkaribisha mchungaji wetu kwa ajili ya uzinduzi wa sherehe hii ya wanawake. Karibu baba.
Asante watakatifu wa Bwana, washirika safiri waelekea mbinguni, miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake kwa pamoja, kwa umoja, pamoja na Bwana tunatenda makuu. Palipo na umoja, Bwana ameamuru baraka. Amen. Basi hapa ulipo msalimie mtu wa Mungu aliye karibu na wewe, mkaribishe kwenye ibada. Wa maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa letu kiidara, na tumekuwa na watu ambao wanahusika, kila mtu na idara yake, na sasa tuko hapa Galilaya, idara ya WK wakihitimisha sikukuu yao, na baadaye wataelekea kule Moshi kwenye maadhimisho. Lakini kuna mtumishi wa Mungu ambaye ametupenda bure, mkurugenzi wa NYTV, ni mtu ambaye ratiba zake zimekuwa nyingi, lakini akasema nitakuwepo Galilaya. Tuwapokee watu wa NYTV kwa makofi mengi mengi. Basi tukiwa tumesimama, maneno ya Mungu anasema Mcheni Bwana Mungu wako, mtumikie yeye, ambatana na yeye na kuapa kwa jina lake. Yeye ndiye fahari yako, yeye ndiye Mungu wako aliyekutendea mambo haya makubwa ya kutisha uliyoyaona kwa macho yako. Bwana wa Mungu aseme amen. Na kuombea neema ya Mungu kwa upendeleo mkubwa ambao Mungu ametubariki nao wa kuiona siku ya leo nzuri. Ruhusu Roho Mtakatifu atawale kwenye moyo wako. Nazungumza andiko ambalo linakumbusha historia ya wana wa Israeli kwamba waliwahi kupita kwenye kipindi cha utumwa wakiwa Misri, na Bwana akawatendea mambo ya ajabu. Sisi tumetendewa mambo ya ajabu. Mwanaume ulioko hapo umetendewa mambo ya ajabu. Moja ya jambo la ajabu kubwa alilotutendea Yesu ni kutupa wokovu. Una sababu ya moyo wako kukunjamana kwa sababu tumetendewa mambo makubwa. Lakini jambo kubwa alilotutendea Yesu ni kutupa uhai. Mwangalizi wetu mmoja alikuja kutoka Mbeya hapo Dar es Salaam kucheki afya yake, ghafla tu akafariki. Wamemwaga jana. Tunapozungumza hapa tuna msiba mchungaji wetu mmoja ambaye wa muda mrefu wa section yale ya Kibamba, jimbo la Mzee Maksiala, Pastor Mayala amelala katika Bwana. Kuna washirika sasa hivi wanaomboleza kwa ajili ya mchungaji wao. Ninyi hapa Yesu yupo, mchungaji wenu kiongozi yupo, msaidizi yupo, Roho Mtakatifu yupo. Na kuombea neema ya Mungu, mshangilie Bwana. Wajibu anaosema Mungu kwetu, jambo la kwanza ni kupendana. Tukae kama familia. Simwangalie huyu amekuja lini, naye amekuja kwenye ukoo wa Yesu. Sisi wote ni ukoo wa Yesu, tukapendane. Nasema mpendeni mgeni. Kwa nini tumpende mgeni? Nasema ninyi wenyewe mliwahi kuwa wageni nchi ya Misri. Lakini jambo la pili nasema wajibu namba 2 ni sisi kumcha Mungu. Hebu nyosha mkono wa kulia, sema Mungu nipe neema ya kukucha wewe kila ninapoitwa leo. Na mnajua kumcha Mungu ni kuepukana na mabaya. Kumcha Mungu ni kuzishika sheria za Bwana. Lakini wajibu namba 3 anaotupa ni sisi kila mmoja kwa nafasi yake kumtumikia Mungu. Hatuna mji udumuo hapa, wala hatuna kipindi kirefu cha kukaa mahali hapa. Muda si mrefu tutaondoka. Mtumikie Bwana wako, mtumikie Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo lingine nasema ambatana naye. Watu wanaambatana wake zao, watu wanaambatana vitu vyao, lakini kama kuna kitu kia muhimu kwenye maisha yako ni kuambatana na Mungu wako. Ambatana na Mungu wako. Kuna faida kubwa katika kuambatana na Mungu wako. Lakini pia kila unapotembea, nimalize, awe fahari yako. Linga naye, furahi naye, kwa sababu yeye anatenda na atatenda, ataendelea kufanya mambo makubwa na ya ajabu. Basi kwa maneno haya nimshukuru Mungu ili niweze kufungua rasmi ibada yetu. Baba yetu mtakatifu, na kushukuru Bwana kwa uaminifu wako, na kupa sifa na heshima, maana Bwana tuliwahi kuwa watumwa katika dhambi, wewe ukatuokoa, umetuweka huru, na umesema ukituweka huru tunakuwa huru kweli kweli. Wengi walikuwa dhaifu, Bwana umewaponya. Tulikuwa mbali, ukatukaribisha kwako. Asante kwa ajili ya ibada nzuri. Na alika uwepo wako, na alika neema yako, nguvu za Roho Mtakatifu zikatawale ibada hii katika jina la Yesu. Bwana ukatawale, Bwana ukasimame wewe kwa utukufu mkuu wa jina kuu la Yesu. Baba, nimeomba na kushukuru katika jina lako Yesu Kristo. Watoto wa Mungu waseme amen. Kwa sasa ibada yetu imefunguliwa rasmi.
Amen.
Bariki sana wanawake. Mungu awabariki sana sana wanawake wabobezi wanaingia kuhani. Hao ni warembo wa TAG Mbezi Galilaya, sio kashangaa. Ndio hao hao wanaotumika na wanawake. Karibuni mabinti zetu wazuri. Karibuni. Mabinti wanapendeza. Mabinti wanamtumikia Yesu. Mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mwanamke anayemcha nani? Bwana ndiye anayesifiwa jamani. Haleluya! Wanawake watumishi hao. Wakati wote tumezeeka, wao wanashika hichi kijiti taifa kote. Mungu awabariki wanawake wazuri. Karibuni.
Familia barikiwa, mwanamke omboleza, yeye ni fahari yako, pia ndiye Mungu wako. Na taifa tegemea, baraka kutuletea, kijiji kutumikia, mwongozo tekelezea, mtaa wategemea, kanisa kuliombea, yeye ni fahari yako, pia ndiye Mungu wako. Mume naye barikiwa, mwanamke chombo chema, watoto kupambaniwa, maisha kuwa salama, na wito ni kusikiwa, huduma kuendelezwa, yeye ni fahari yako, pia ndiye Mungu wako. Wachungaji usimama, mwanamke kuombea, kanisa pia salama, kwa machozi yake pia, kutendea watu mema, wa nyumbani mwake pia, yeye ni fahari yako, pia ndiye Mungu wako. Taazimi usiku huwatawanya wengine, na wanawe kumsifu, mawe kuonyejane. Hutafuta pia sufu, huwamiliki wengine, yeye ni fahari yako, pia ndiye Mungu wako. Usifiwa na mumewe siku zote za maisha, hutetea wenginewe na nguvu za kuzalisha. Hata wakuu waseme nguo pekee ni yeye, yeye ni fahari yako, pia ndiye Mungu wako. Kila mwezi tegemeza nyumbani kwa mchungaji, mahitaji kutimiza, njaa kuitokomeza. Mwanamke barikiwa, miaka yake kuongeza, yeye ni fahari yako, pia ndiye Mungu wako. Kwa kila mafanikio mwanamke yupo hapo, pasipokuwa maono huwezi kujizuia. Mwanamke imarika, tatua shida nyumbani, yeye ni fahari yako, pia ndiye Mungu wako. Shukrani zetu pokea Mungu kwa kutupa njia, mchungaji wetu pia, kanisa lote sikia. Mungu ametutendea hata tunashuhudia, yeye ni fahari yako, pia ndiye Mungu wako. Shukrani zetu pokea Mungu kwa kutupa njia, mchungaji wetu pia, kanisa lote sikia. Mungu ametutendea hata tunashuhudia, yeye ni fahari yako, pia ndiye Mungu wako.
Wakati wanatoka wanawake hawa wadogo wadogo, mabinti, naomba kanisa tumshangilie Bwana kwa ajili ya wanawake wazuri hawa walioimba shairi.
Bahari ya Shamu waliimba wimbo mpya. Walipoyatazama matendo makuu ya Mungu maishani mwao, wakaimba wimbo mpya. Wana wa Israeli walipovuka bahari ya Shamu waliimba wimbo mpya. Walipoyatazama matendo makuu ya Mungu maishani mwao,